Biblia imeandikwa Kawira. That is the Bible. Nyinyi mseme nyinyi ni Biblia, sio Governor Kahiga anasema, ni Biblia. Nami nikiangalia Biblia kabisa and I look at it, naona hapo inasema it is God who so decides. Promotion does come from the east or the west. It comes from. Sasa usifikirie Mungu hakujua Kiraitu Murungi, hata hakujua hao wengine. He knew all of them, but he chose you. So for me, I will stand with you forever. It doesn't matter what. Unajua mimi nilisalimiwa, nikalimwa, nikaitwa majina, lakini I'll stand firm. Kwa sababu hata Rahimu najua mimi husema kama mbaya. Na kwa nini nilikuwa nasema mbaya? Kama mbaya ni mbaya. Muthomi Njuki, enda ambia deputy president awache uoga. Hajafika hata nyumbani. Ati atatolewa, kwani akitolewa Gachagua amekufa? He has never come home, tuambie ukweli. Sababu anaambiwa usiende mlimani, wewe kazi yako ni kuunganisha Kenya. How can you unite Kenya when you have not united your home? Umwere ambe oke muciĩ. Wega umaga nako. Na siku ile anakuja kwako utuambie tumlete. Lakini si ati anatishatishwa, ati anaingiaga Embu kidogo anarudi. Anaenda sijui ameenda mara mbili, Embu mbili na moja akaenda Kirinyaga na alikuwa anaenda kama hivi. Mwere atige guoya. Awache uoga. Hao watu ati walimwambia walimpatia kiti, walimpatia kiti nini? Hata hao watu nawasomea Psalms 75. Wakati Mungu aliangalia akasema it's time for Gachagua tuondoka, aliweka Kithure Kindiki. Lakini hatukuwekewa deputy wakuwa anasukumwa hivi kama wheelbarrow, umwambie hapana, yomie. Ala, ama nyinyi mnasemaje? Eh? Ati anawekwa hivi, hivi mere matuonete otuko ama namna gani? Eh? Asitishatishwe. He is the deputy president of Kenya. Yeah, wanamwambia sijui nini. What? Hapana. Kanadia. He is now the deputy president of yeah, asiwe ati anasukumwa hivi. Muthomi asimame atuambie alikuja Tharaka Nithi lini. Hawezi kanyaga sababu anaambiwa ati akienda atatolewa. Si atolewe. You get my point? He must start with us. Wega umaga nako. Wega umaga nako andũ aitũ. Na sisi ndio tutaenjoy kwanza. Tharaka Nithi number 1. Nyeri na Laikipia number 2, Meru 3, hapo hiyo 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 line. Ama nyinyi mnaonaje? Nyinyi mnaonaje? Si ni style hiyo? Lakini we must pass that message and say he is our son. Na hakuchaguliwa awe ati anasukumwa hivi anaenda, hapana, akae ngumu. Ha? Timotane. Alafu ni nini ingine tunaambiwa hapa? Hiyo maneno tusiambiwe na tusichezewe. Tunaona vile wanajaribu Makarina, umeona vile saa ingine wana no. We did not, hatukuwapatia our son ati awe anafanywa hivi. He is a deputy president by right. Rahimu alimpitisha akawa sawa, sasa amekalia kiti sawa sawa. Sawa sawa. Unasikia Rahimu? Na wakileta mchezo pia tutasema kama yake kama mbaya, tuonane tene ni tene. Hakuna kitu kingine, si ni namna hiyo. Hata Rigathi walimtoa, umesikia kuna mtu Nyeri akuli ama kuna mtu amekufa? Waya matige guthaka na ithuĩ. Sasa sisi hatutaki tuseme mengi na hatutaki tuharibu. Tunataka kusupport hiyo. But we must also ask government. And I want you to, Muthomi, nimesikia unasema ndio, we don't deny. 2 years down the line hakuna nyumba imekamilika. We are still paying. Tunataka nyumba angalau hizi hata za Meru tuone watu watatu wameingia. Kama ni za Laikipia zionekane tatu watu wameingia, za Nyeri ama kwako zimeisha. Unajua mimi sijui. Gwaku nĩ ndĩku. Irongo gwaku zimeisha hata kwako. Na tuko miaka na nusu umesema. Hata Nyeri mimi naona ziliwekwa na ikaishia hapo. Tunataka zikamilike, tuweke watu wetu ndani. Sisi tulizunguka hapa tukisema UD pesa. Hebu ingiza uniambie ngapi imeingia.
Lazima tuulize, we must ask. Ama namna gani? Si tulisema inaingia, we would want it iingie, si ni namna hiyo? Tunaitisha haki yetu iingie na hayo mambo mengine, kwa sababu Makarina 2027 is coming. Tutarudi kwa hawa watu kuambia nini? What shall we tell these people? Me, Muthomi and the rest. Hata tukikuja kutafuta kiti tutakuja kusema nini? Tutaanza kusema oh, ilikuwa kwa sababu aje, project ile tumesucceed kubwa ya mwaka huu ni kufukuza Gachagua. Hiyo tunaweza andika kwa history. Gachagua amefukuzwa, tume survive. Si ni namna hiyo? Ndikwenda guthukia maundu maingi na ndirĩ na ũru na ndirĩ na ũru na mũndũ, na watakia kila laheri nyinyi watu wetu, watu wa Laikipia. You are our brothers on the other side, Muthomi Njuki on the other side. And you know Muthomi is my very good friend, eh? Lakini saa ingine namwambiaga sasa, wewe unajua haiwezi kuwa ati anachukua kiti na mimi nakaa tu namna hii na hajaninunulia hata soda. Lazima anani si ni namna hiyo. So Governor Kawira, we wish you the very best. And I want to speak to these 21 MCAs. You have chosen the right way. You have chosen the right path. Even though ninajua mama atajaribu kudevelop kila mtu, angalau let us move in that direction, because when you know the Bible, I like quoting the Bible. Psalms 133 inasema, oh how well and good it is when, inateremuka pale chini inaandika hapo ndio Mungu ana command blessing. Now let us not deny the people of Meru their blessing, because we cannot agree. Mema, you have no choice. Mutakaa na yeye tu kwa sababu I don't want to speak about the courts, lakini kuna mtu alisema inaitwa voxi poli, the voice of God. You know, there is the voice of man, the voice of God is the voice of the people. I mean, the voice of the people is the voice of God. We wish you the very best. And Murega, endelea. Huyu mama, if have, kuna yale mambo amepitia, kama wengine hapa wangekuwa, saa hii wangekuwa hapa ndani. So keep keeping her well, talk to her and mpatie nguvu ndio aweze kuendelea, and so that she is able to serve the Meru people. Otherwise, on behalf of everyone, God bless you so very much. Right now, Governor Kawira is not going to speak to us. We are going to give it back to you. God bless you very, very much.
Thank you very much, Your Excellency Mutahi Kahiga. Yes. Thank you so much, Your Excellency Mutahi Kahiga, and all the Excellency Governors for your good word. We would like to request the Honorable Governors, together with our Governor, to come here for a photo in front so that we can end up with the speeches. Tafadhali gavana wetu, kujeni mbele pamoja na gavana wetu, chukue picha moja na mambo yatakuwa mazuri. Okay. Sawa sawa. Na Mheshimiwa Rahim, it's okay.